E bwana, leo ni tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2025. Je, yale malengo yako mpaka hivi sasa yameweza kuyafikia ama unatarajia kuyatimiza? Basi hayo niandikie ujumbe wako mfupi hapo chini, na hivyo ndivyo ambavyo nakukaribisha wewe ambaye unanifuatilia kila siku kupitia Dost Media. Na sasa hivi ni wakati wa kuweza sisi kuzungumza zile tetesi mbalimbali za usajili ambazo zinazungumzwa huko barani Ulaya. Jina langu ni Maunga Junior, lakini kwa upande wa kamera hapo amesimama director Eze Films. Sasa moja kwa moja tukaangazia zile tetesi za usajili ambazo mimi nimekuandalia. Tunaanza pale katika klabu ya Paris Saint-Germain na taarifa inayomhusu mshambuliaji wa klabu hiyo na taifa la Ufaransa Kolo Muani, ambaye yeye ameweza kuweka bayana kuwa anataka kujiunga na klabu ya Juve kuliko klabu ya Newcastle. Na nikukumbushe tu kwamba mchezaji huyu Kolo katika msimu uliopita alicheza katika klabu ya Newcastle kwa mkopo akitokea katika klabu ya PSG. Sasa takwimu zake ziko vipi? Wakati anacheza huko kwa mkopo aliweza kucheza mechi ngapi? Alifunga magoli mangapi? Takwimu zinaeleza kwamba kwenye Serie A Bwana Kolo alicheza mechi 16. Kwenye hizo mechi 16 alifanikiwa kufunga magoli 8 na kutoa asisti moja, lakini kwenye UEFA alicheza mechi mbili, hajafanikiwa kufunga goli la aina yoyote wala kutoa asisti ya aina yoyote. Sasa je, kwa takwimu hizi ambazo ameweza kuzionyesha, unafikiri kwamba Kolo kwenda kujiunga na klabu ya Juve ataenda kuongeza kitu gani katika kikosi hicho? Tukitoka hapo tunafika mpaka katika klabu ya Manchester United. Bwana, klabu hii baada ya kufanikiwa kuinasa saini ya Benjamin Sesko, sasa klabu hiyo inataka kupitisha panga kwa wachezaji wao watatu ambao ni Jadon Sancho, Garnacho pamoja na mshambuliaji raia wa Brazil anayefahamika kama Antony. Bwana, tunafahamu kwamba Manchester United katika msimu uliopita ulikuwa sio msimu mzuri kwa upande wao, na hivi sasa unaweza kusema kama wanatengeneza timu. Kwa hiyo baada ya kufanikiwa kuinasa saini ya Benjamin Sesko, sasa hivi wanataka kuachana na hao nyota zake watatu. Wanafikiri kwamba katika msimu uliopita hawatakuwa kwenye kikosi cha kocha Ruben Amorim. Nikikuuliza kwamba unafikiri ni wakati sahihi kwa wachezaji hao kuondoka ndani ya kikosi cha Manchester United ama wakiendelea kusalia katika kikosi hicho wataweza kuongeza kitu chochote? Tukiachana na taarifa hiyo, nikwambie tu kwamba taarifa zinazozungumzwa hivi sasa ni kuhusu mchezaji wa klabu ya Chelsea na taifa la Argentina anayefahamika kama Enzo Fernandez kuwa anatarajia kuondoka katika klabu hiyo msimu wa joto, na inaelezwa kuwa anataka kwenda kujiunga na klabu ya PSG ndio ambayo inahitaji saini ya mchezaji huyo. Takwimu zake ziko vipi huyu Enzo Fernandez katika Premier League katika msimu ambao umeweza kuisha? Katika msimu huo alicheza mechi 36, alifunga goli 6 na kufanikiwa kutoa asisti 7, hiyo kwenye Premier League. Lakini kwenye EFL Cup alicheza mechi moja tu. Katika mechi moja hiyo hajatoa asisti wala hajafunga bao la aina yoyote. Nikikuuliza kwamba unafikiri matajiri wa Chelsea wataruhusu kumwachia Enzo Fernandez aweze kuondoka katika kikosi hicho katika msimu wa joto kama ambavyo inaelezwa? Basi tusubiri wakati ufike, kwa sababu hizi ni tetesi zinazungumzwa. Bwana, klabu ya Newcastle wapo mawindoni kuinasa saini ya Yoane Wissa. Huyu ni mchezaji wa taifa la DRC Congo, lakini pia anakichafua katika klabu ya Brentford. Na sababu kubwa ya klabu hii kumhitaji Wissa inaelezwa kwamba unajua kwamba Alexander Isak anahitaji kuondoka ndani ya kikosi cha Newcastle. Sasa wanajaribu kutafuta mbadala ambaye anaweza kuja kuziba pengo la Alexander Isak kuelekea katika msimu ujao. Sasa takwimu za huyu Wissa zikoje katika msimu uliopita ndani ya kikosi cha Brentford? Katika msimu uliopita bwana, amecheza mechi 35. Katika mechi hizo amefanikiwa kufunga mabao 19, kutoa assist 4, lakini pia kwenye EFL Cup amecheza mechi tatu na kufanikiwa kufunga goli moja pekee. Kwa takwimu hizi za Wissa, unafikiri ataweza kwenda kuziba pengo la Alexander Isak ndani ya kikosi cha Newcastle? Hayo yote nidondoshee komenti yako hapo chini.
Ndugu wa Tanzania, Kama kawaida naite bambo lile pundi ngomi kwa mfyubadi bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi, popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dosto Media. Subscribe kama foda.